Pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, pasua, haufananishwi, oh, haufananishwi. Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, haufananishwi, haufananishwi, oh, unafanya fananishwi, na kitu haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine.
Nenda na huko mbele.
Nenda kule, nenda kule.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ya kuunganika pamoja katika ibada asubuhi ya leo, ikiwa ni siku pia tunaadhimisha siku ya wababa duniani, tukiangazia Baba wetu wa mbinguni, maana yeye ndiye baba wa wababa. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tuna kila sababu ya kulisifu na kulitukuza jina lako. Umekuwa mwema na mwaminifu kwetu wiki nzima. Asubuhi ya leo, kwa neema yako umetuleta katika nyumba yako ili tuweze kuunganika pamoja, wateule walioitwa kwa jina lako, tukuabudu pamoja. Tutakusifu, tutakutukuza, na Bwana wa mbinguni, najua umeandaa kilicho chema kwa sababu ya kila mmoja wetu, kile ambacho kitatunufaisha milele. Asante kwa yote ambayo tutayatenda, wacha yakutukuze wewe. Kanisa lako linapoendelea kuimarika na unapotutoa katika ngazi moja hadi nyingine ya utukufu wako, kwamba kwa sababu ya wenzetu ambao wako njiani, harakisha hatua zao ili tukaweze kuunganika pamoja katika ibada ya kutukuza wewe, maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwamba tutachangamka kabisa kutukuza Bwana siku ya leo, kwa yote ambayo yameandamana nasi kutoka nyumbani, tukaangazie yule ambaye ametuita. Wimbo wa namba 5, mapya ni mapenzi haya.
Wewe ndiye asili ya uhai, kwa mwanga wako twaona mwanga. Wapendwa, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Sote. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu e Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu huwa hai na waliopotea mrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana.
Utukufwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuhuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Nimefanya hivi. Wacha. Ngoja ngoja kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Somo letu la kwanza linatoka katika Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi 13. 2 Corinthians chapter 6 verse 1 to 13. Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi 13. Nitausoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana msema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku za wokovu ndiyo sasa. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika msiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini, bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. Vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu, enyi Wakorintho, mioyo yetu imekunjuliwa. Hamsongwi ndani yetu, bali mwasongwa katika mioyo yenu. Basi ili mlipe kadri ile mliopewa, nasema nanyi kama na watoto, nanyi pia mkunjuliwe mioyo. Hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Nixon. Somo letu la pili latoka kitabu cha Mtukufu Mtakatifu Mariko.
Nichelewa.
Kitabu cha Mtakatifu Marko kuanzia Mlango wa 5 kuanzia mstari wa 35 hadi 41. Nitaanza kusoma. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akawaambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hajakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamwambia babaye yule kijana na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akiingia ndani alimokuwamo yule kijana. 41 ya mwisho. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, na tafsiri yake, msichana nakwambia, inuka. Somo letu la pili limeishia hapo. Mungu alibariki.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha tena katika ibada asubuhi ya leo. Jisikie mahali ambapo panafaa. Mungu amekusudia wewe na mimi tuweze kubarikiwa katika ibada hii ya saa 4. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya walio wageni. Ningetaka kuwatambua asubuhi ya leo walio wageni. Tafadhali uliye mgeni mahali ulipo niinulie mkono. Unayeona mkono huo tafadhali nijulishe. Asante wageni wote, tafadhali simameni, msimame mahali mlipo. Makofi kwa wageni. Asanteni sana wageni, tunashukuru kwa ninyi kuja, tunawapenda wageni. Tafadhali baada ya ibada uweze kumwona Vickers Warden wetu Mama Stella Ngeti Mwandao, ataweza kuwaeleza zaidi habari ya kanisa hili. Wapigieni makofi wa wageni. Mungu awabariki sana kitini. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya huduma ya wanaume vijana ambao wamekuwa kwenye huduma wiki hii yote, wanaitwa Men of Valor. Men of Valor ni wanaume mashujaa, wamekuwa na huduma nzuri sana kwetu wiki yote nzima. Tuendelee kuwaombea na hata kuwawezesha vijana wetu walio kati ya miaka 13 hadi 30 kuungana na Men of Valor wanapojitayarisha hata kuingia katika kambi. Na kundi la kanisa ambalo litakuwa kwenye zamu Jumatatu ya kesho na kuendelea hadi Jumapili ijayo, mashirika matatu ambayo yana washirika wachache, ushirika wa Kanaani huo high level, wale wa Getsemane, Mikindani na sehemu hizo, pamoja na wale wa Samaria sehemu za Magongo, Changamwe na Migadini, naunganika pamoja ili kutoa huduma katika nyumba ya Bwana kwa sababu ya uchache wa idadi yao. Tuendelee kuwaombea ili Mungu awasaidie na awawezeshe kutoa huduma itakavyopendeza. Baada ya ibada hii tutakuwa na mkutano wa baraza kuu la kanisa, baraza kuu la parokia, mara tu ibada itakapomalizika. Naomba wale ambao ni wanakamati wa baraza hilo, tafadhali hakikisha kwamba umefika, na wale wengine Bwana atuwezeshe kuendelea kuwaombea wafanye maamuzi ya hekima na busara kwa sababu ya kuendeleza huduma ya kanisa hili. Vijana wetu wanatukaribisha katika ibada ya kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji leo saa 8:30, Bethel Worship Experience. Ni ibada tamu sana ya kumsifu Bwana na kumchezea. Tafadhali tafuta muda uweze kuunganika pamoja na vijana saa 8:30. Wanafanya ibada hii kila baada ya miezi miwili, kwa hivyo hii nyingine itakuwa mwezi wa 8. Fanya hima uweze kuunganika pamoja nao. Wanaume hoye! Basi leo ikiwa ni Father's Day, tunaadhimisha siku hiyo, na wanaume mtabaki baada ya ibada ili kuweza kushauriana na kupanga mikakati, maana wiki inayokuja ni wiki ya wanaume, St. Peter's Week, kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 3 Julai, tarehe 28 Juni hadi Julai tarehe 3. Na kwa sababu ya kushauriana na kupanga, basi mbaki baada ya ibada, waume wote tafadhali. Baraza Kuu la Uaskofu, Synod imeidhinisha kurudia kwa Sunday School, madarasa ya watoto kuanzia Jumapili iliyopita, na hivyo tunazidi kuwaomba waweze kuwafungulia watoto warudi katika ibada zao saa 2 asubuhi na saa 4. Tunazidi kuomba pia watu wa kujitolea ili wasaidie na walimu kwa sababu ya kuhakikisha maagizo na masharti yote ya COVID-19 yanatimizwa na watoto wetu wanapoendelea na mafundisho yao. Tafadhali tujitoe, hasa wale tulio na watoto walioko katika miaka ya 5 hadi 13, wanahitaji msaada mkubwa wanapoendelea na mafundisho.
Ibada ya kuwapokea wana GFS, Girl Friendly Society, itafanyika tarehe 23 Julai, na wale wasichana wakati ya miaka 5 na 17 ambao hawajasajiliwa katika kundi hilo wanaomba kufanya hivyo. Uliye mzazi mlezi wa wasichana hao, hakikisha wamesajiliwa. Mafundisho yao yanaanza siku ya Jumamosi ijayo na yatakuwa yakiendelea kila siku ya Jumamosi na Jumapili saa 8:30 hadi saa 9:30. Nawakumbusha wapendwa kwamba tulifanya tangazo kwa kila mmoja Mwanglikana, watoto kwa watu wazima, tunastahili kutoa shilingi 500 kila mwaka kwa sababu ya kuendeleza kazi ya umishonari ya kufikisha Injili katika sehemu zote za uaskofu wetu. Kufikia hivi sasa ni watu 8 peke yao, na tuko kanisa la watu wengi. Tafadhali lete 500 yako, itamwezesha baba askofu kutuma mtu mahali ambapo wewe na mimi hatuwezi kufika. Na hiyo itakuwa ikiendelea kila mwaka kwamba kila mmoja wetu kwa kitoa shilingi 500 kwa sababu ya umishonari na uinjilisti katika uaskofu wetu. Ibada ya shukrani kuu ya kwanza mwaka huu itafanyika tarehe 11 Julai, tarehe 11 mwezi ujao. Na kama ambavyo tumekuwa tukitangaza ni kwamba kila jamii itajumlisha idadi ya miaka yao ya mwanamume na mke wake na watoto wao, na idadi hiyo ama jumla hiyo utaifanya mara na shilingi 10 kwa kila mwaka, shilingi 100 ama shilingi 1000 vile Bwana atakavyowaongoza, ili kumtolea Bwana shukrani ya kwanza ya mwaka huu, our first Great Thanksgiving 2021. Nayo kamati ya maendeleo tangaza kwamba mchango wetu wa kila mwaka ufanyika tarehe 8 mwezi wa 8, tarehe 8 mwezi wa 8, na kuna kadi ambayo ni ya kukuwezesha wewe kuweza kutimiza lengo lako lile ambalo umepewa na ushirika wako, ili kufikisha kiasi kile ambacho ushirika wako umetengewa katika milioni 5 ambayo ni budget yetu ya mwaka huu na mwaka jana, maana mwaka jana tukufanya mchango kwa sababu ya janga la corona. Hivyo tafadhali, kama hujapata kadi kama hii kutoka kwa mwenyekiti wako, kadi tuko nazo za kuwezesha kufikia jamii, marafiki wenzako kazini, wale ambao mnashirikiana pamoja, ili kila mmoja aweze kufikia lengo letu. Na ili tunapoendelea na zoezi hili, tuendelee kuwaombea wageni wa heshima kwamba pia nao watatimiza sehemu yao, na kiwango hichi cha milioni 5 si kigumu ukijiachilia mbele za Mungu mwenye uweza wote. Kwa hivyo kama hujapata kadi, kadi zipo, naamini ushers representatives wako nazo, wanaweza kukufikishia wewe ambaye hujapata, na sivyo kutoka kwa mwenyekiti wa ushirika wako utapata kadi yako. Wale ambao wameungana nasi kutoka madhehebu mengine na kuingia katika kanisa la Uanglikana, mafundisho ya Uanglikana yanaendelea kila Jumamosi saa 10 jioni. Masomo ya church class, mafundisho ya church class ama catechism pia yanaendelea kila Jumamosi na Jumapili saa 8. Jumamosi na Jumapili saa 8 mchana. Na kuna darasa la watu wazima, kwa hivyo usione haya kuunganika na watoto, unganika na kundi la watu wazima katika mafundisho hayo ili uweze kupata kipaimara. Pia tumeanzisha darasa jipya la TE, Theological Education by Extension, inaanza siku ya Jumanne saa 11:30 jioni, kwa akifanya kitabu cha kumfuata Yesu, Following Jesus, na tunatoa ombi maalum kwa wanaume, maana madarasa yale mengine mawili yanayoendelea hamna mwanamume pale, nafikiri ni mmoja tu, na tunaomba kwamba wanaume watajiunga na darasa hilo siku ya Jumanne saa 11:30. Janga la korona, wapendwa, bado lipo nasi, na ni wajibu wa kila mmoja wetu kuhakikisha masharti tuliyopewa tunayatimiza tukiwa kanisani na tukiwa popote tunapojikuta, tuweze kutimiza masharti haya. Kaunti 11 magharibi mwa Kenya zimefungwa tena kama vile tulivyopitia hali ile tulipitia mwanzo wa mwaka jana korona ilipoingia nchini Kenya, na tuombe kwamba tutengwe na jambo kama hilo, maana ni jambo la kutuweka katika hali ngumu ya kimaisha, na ni katika kutimiza masharti haya ndipo tutajiepusha na ongezeko la maambukizi.
Wale waliopokea chanjo awamu ya kwanza, tumeulizwa kwamba tutapokea ujumbe katika simu zetu ya kutueleza ni wakati gani na ni mahali gani tutapokea chanjo awamu ya pili ili kukamilisha chanjo. Na wale wengine tuendelee kuchochea subira, maana chanjo zitakuja baadaye kwa sababu ya kufikisha lengo lile taifa linatamani kufikisha la 70% ya Wakenya wote kupata chanjo. Jumapili iliyopita ibada ya saa 4 tulimtolea Bwana jumla ya sadaka ya shilingi 17,250, tukalipa fungu la 10 19,580, na ibada hii tukamtolea Bwana shilingi 36,830. Ni kiwango ambacho kimeshuka sana kama ibada ambayo tunajivunia utoaji wetu. Ninajua Bwana atatuwezesha Jumapili hii na kuendelea kuinua hali ile ambayo tumeizoea shilingi 70,000 na kuendelea. Njia iliyopendekezwa ya kumtolea Bwana ile ya M-Pesa Paybill, kanisa lote waliotoa sadaka zao kupitia mtandao shilingi 6,100, wakalipa fungu la 10 la shilingi 78,275, shukrani ya shilingi 500 na matoleo ya hiari free will offering 17,000 kupitia kwa mtandao kanisa likapokea shilingi 101,875, na kanisa lote kwa jumla tulimtolea Bwana kwa wiki hiyo yote shilingi 227,496, ni kiwango kilicho chini ya wastani wetu, average yetu ya kila juma ya 250 na kuendelea. Najua Bwana atatuinua kwa mara nyingine tena tuweze kumtolea kwa furaha na uchangamfu na ukarimu. Bwana awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ya neema na kibali ambacho ametupa tuweze kutembelewa na Vicar General, Archdeacon wa Kisauni, mchungaji wa Emmanuel Kengeleni, ambaye amekuwa mnenaji wetu ibada ya Kiingereza na ndiye mnenaji wetu katika ibada hii ya saa 4. Karibu Vicar General. Naamini ya kwamba Mungu atakutumia ipasavyo katika ibada hii kama alivyofanya ibada ya saa 2. Naleta habari ambazo huenda wengine wetu tumeziona kwa mitandao ama tumezisikia kwa marafiki. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Tom Komoladawa, mke wake jana alihusika katika ajali mbaya kabisa sehemu zile za Malindi, na kwa sasa Grace na binamu yake Ruth wako Pandya Hospital, hali zao zikiendelea kuimarika, lakini wanahitaji maombi yetu ili kwamba Mungu akaweze kuwapatia uponyaji. Katika ajali hiyo, mtoto wa mchungaji Tom yule mdogo na mtoto wa huyo binamu yao basi waliweza kupumzika. Ni kipindi kigumu kwa ajili ya mchungaji Tom na familia yake, akiwa anauguza mke hospitalini na mtoto akiwa mochari. Tuendelee kushikilia familia hii katika maombi na tuendelee kuamini Mungu awezaye kutuliza mawimbi ya bahari, atatuliza na mawimbi ya maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Asante mchungaji kwa matangazo hayo mawili. Wakati walio na fungu la 10, tafadhali simameni kwa haraka, mchungaji aweze kuomba nanyi. Muinulia Bwana bahasha yako ya fungu la 10, hata praise and worship wanapokuja kutayarisha kusikia kutoka kwa Bwana. Kwenye fungu la 10 tafadhali kwa haraka.
Tuamini na tuombe. Tunakupa sifa na heshima zote Mungu wetu na Baba yetu, kwa sababu ni wewe unayebariki na kuthibitisha njia zetu. Watoto wako hawa wamesimama wakiwa na ujasiri kabisa kwa sababu ya yale ambayo umewatenda, mikononi mwao wakiwa wameshikilia Ile ambayo ni sehemu yako katika mapato yale ambayo umeachilia mikononi mwao. Baba, ninaomba katika jina la mwana wako Yesu Kristo utimilize neno lako na agano lako maishani mwao, kwamba utawakinga na mdudu yule anayeharibu, na sehemu zile ambazo zimebakia kwa ajili ya matumizi yao utazibariki ili wasije wakapungukiwa na chochote kilicho chema. Fungua milango na madirisha ya mbinguni, baraka ziendelee kumiminika katika maisha yao, biashara zao na kazi zao. Bwana wa mbinguni ukazifanikishe na ukazithibitishe. Na acha Mungu ishie na kumiliki zaka hizi zinazoletwa katika nyumba yako zikaweze kukubalika kwako, ili kukaweze kuwa na chakula cha kutosha kwa ajili ya wajane, mayatima na hata wapita njia, na ya kwamba mfalme wa mbinguni watoto wako watakutukuza wewe. Tenda hivyo Mungu wa Israeli, kwa sababu wewe ni mwaminifu, na ni katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba tukiamini.
Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo, Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa,
Na tuombe. Hakika wewe ni Mungu wetu mwenye nguvu, uliye mkuu na usiyeshindwa. Ulituumba kwa mfano wako, ukatia pia ndani yetu Roho wako, na Roho Mtakatifu anatutia nguvu siku zote katika kuenenda katika imani yetu na imani yako Kikristo. Tujalie ee Mwenyezi Mungu, tukaweze kuwa na ushawishi unaoleta mabadiliko makubwa katika kanisa lako, katika nchi yetu, kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe. Baba, tunaomba utufanye kuwa chumvi ambayo italeta mabadiliko, italeta ushawishi katika maisha yetu na kwa maisha tunaokaa pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo twaomba utupatie nguvu hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Amina. Basi kwa jina ni William Katama. Nampenda Yesu akiwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Na ni mchungaji wa kanisa la Kianglikana pale Kisauni Kengeleni, ni archdeacon wa Kisauni Archdeaconry, na kwa neema ya Mungu pia ni Vicar General katika Mombasa Diocese. Kwa wakati huu napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru mchungaji Daktari Canon Kiundu, wachungaji katika parokia hii kuweza kunipatia pia nafasi ya kuweza kushiriki nanyi na kuwaletea neno la Mungu katika asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana wachungaji. Pia napenda kuleta salamu kutoka kwa mke wangu na kwa familia yangu kwa jumla. Nimebahatika kuwa na mke mmoja na watoto wanne, na mmoja ameolewa, yuko kwa bwanake. Wale watatu niko nao pale, lakini wamekuwa watu wazima nao kwa sababu wanajitafutia riziki zao. Basi nilipopata mwaliko huu kwa Archdeacon, nikamwambia nitakuwa hapa siku ya leo, walituma salamu pia, mwazipokea. Asanteni sana. Pia nashukuru siku ya leo nimeandamana na Vicar Warden ambaye tunasaidiana pale, Vicar Warden wangu pale Kisauni, ambaye hupenda sana kama natoka kuandamana na yeye kwa kuzidi kushauriana na kutiana moyo katika huduma ambayo Mungu ametuitia. Vicar Warden wangu, kama uko hapa ndani pia usimame, onyeshe mkono na wasalimie Wakristo. Asante. Asante sana. Huyo ndugu yangu Richard Mkatia, tumetoka kule sehemu za Western, lakini tumefanya familia moja ya Kikristo na tunatembea kama mandugu katika utumishi ambao Bwana ametuitia. Haleluya. Nashukuru ni muda mrefu sana. Hata kuna wengine wanasema sijahudumu mahali hapa. Ni kwa muda mrefu, pengine tangu daktari amekuja hapa sijaja kuhudumu hapa, lakini nimekuwa hapa. Kuna wakati mmoja nilikuwa muda mrefu sana katika youth DYO wa Mombasa, na nilikuwa nikija sana mara nyingi hapa, nilikuwa na wanakwaya vijana wenzangu kutiana moyo na kuhimizana katika kumtumikia Mwenyezi Mungu na sehemu tofauti tofauti. Siku ya leo nisiendelee kuipoteza sana kwa ushuhuda, lakini nataka tushirikiane nanyi neno la Mwenyezi Mungu kutokana na maandiko matakatifu kama yalivyonakiliwa na Mathayo Takatifu mlango wa 5 mstari ule wa 13. Mathayo Mtakatifu mlango wa 5 mstari ule wa 13. Ni maneno ambayo tumeyasikia, tumehubiriwa, lakini pia kuna umuhimu wa kukumbushana na kufundishana juu ya maandiko haya. Asante kwa mwelekezaji ambaye ameweka pale juu ya inaonekana pale. Nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Bwana Yesu, tupe neema ya kuwa chumvi na tukolee katika maisha yetu na kanisa letu na kwa jumla kwa jamii yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumzia habari ya chumvi. Kristo aambia wanafunzi wake, nyinyi ni chumvi ya dunia. Ni sehemu moja katika mafundisho yake ya pale juu mlimani, Sermon on the Mountain. Lakini akatumia nafasi hii kwa wanafunzi wake kuambia na kuagiza kwamba wakawe chumvi. Na kuna mambo mawili hapa aliwaambia, lakini tutambua moja peke yake.
Aliwaagiza kwamba mkawe chumvi ya dunia, tena mkawe nuru ya dunia. Leo nazungumzia habari ya chumvi peke yake, pengine siku nyingine nitazungumza habari ya nuru ya dunia, kuangaza katika dunia. Na lengo la mahubiri haya ni kwamba tukaweze kuwa na ushawishi unaoleta mageuzo makubwa katika kanisa na katika jumuiya tunapoishi, in the community where we live. We must influence, we must transform people for the growth of the church and to live a good moral within our community. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia maneno haya, na maneno haya wanafunzi wakayachukua na wakaweza kutekeleza katika ile amri ambayo Yesu aliwapatia kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri, mkafundishe, mkabatize, na atakaye amini mkawafanye wanafunzi wangu. Kutokana na wanafunzi 12, kupitia neno hili la kuwa chumvi, waliweza kupeleka injili ya Yesu Kristo, wakaweza kuonyesha kwa matendo yao na ushawishi wao na mahubiri yao injili ya Yesu Kristo ambayo ilibadilisha watu na watu kumjua Yesu Kristo. Na mpaka leo kanisa ama ulimwenguni kote nazungumza mabilioni ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu walikuwa chumvi ya dunia ambayo iliendelea kukolea. Lakini si wanafunzi pekee tu, hata na sisi ambao ni Wakristo ambao tumebatizwa ndani ya kanisa, hata sisi Wakristo ambao tumewekewa mkono ndani ya kanisa na tumeamini Yesu Kristo, agizo hilo mpaka siku ya leo ni kwetu pia, tuenende tukahubiri injili ya Yesu Kristo, tukawafanye wengine kuwa wanafunzi. Na hii haitawezekana kama hutakuwa sehemu ya chumvi. Ile sehemu ya chumvi haitakuwa ndani yako, na ile sehemu ya chumvi ya injili ya Yesu Kristo isipokuwa ndani yako, hautaweza kufanya hii kazi. Lakini naomba Mungu atuwezeshe kila mmoja awe chumvi, awe na hiyo chumvi, akaweze kuinfluence, akaweze kutransform, akaweze kuleta mabadiliko ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, wewe ni chumvi ya dunia. Kunisaidia hivyo utakuwa umenisaidia katika mahubiri yangu vizuri sana. Yesu alitumia mfano huu wa chumvi, ya kwamba alijua wanafunzi wake wakiwa na hii chumvi ya Injili, wakiwa na hii chumvi ndani yao, basi watabadilisha, na ndivyo ilivyo mpaka sasa. Nataka tujiulize, sisi Wakristo, ni nini anatuonyesha kwamba tuna chumvi? Lazima tuwe na zile qualities ambazo katika maisha yetu zaonyesha ubadiliko wa watu kutamani ile tabia yetu ya kimaisha. As a Christians, lazima tuna some qualities ambao wale watu pale nje tunapokaa nao watakuwa na ile desire, watatamani, mbone huyu anaishi hivi, mbone huyu ana behave hivi, mbone huyu ana respond hivi. Hata wakati unapokuwa mambo ni magumu, how you respond, how you behave, how you talk. Mwingine akasema, no, there's something unique in this man, and that uniqueness is the salt I'm talking about. Hiyo uniqueness ni hii injili ambayo naizungumzia leo. Ukiweza kufika kiwango kama hicho na kuishi maisha kama hayo, utaleta ubadiliko mkubwa sana katika pahali unapokaa. Utaleta mabadiliko makubwa sana kwa sababu utakuwa na ule ushawishi wa watu kutaka kujua kwa nini unaishi tofauti na wao. Ndugu yangu, mama yangu na baba yangu, tafuta sana kuwa chumvi. Hii chumvi uwe nayo pale ndani ikuwezeshe kuwa na ushawishi na watu wengine, wakaweze kutamani jinsi ya maisha yako. Ndivyo walivyokuwa wanafunzi. Hawakuwa tu wanafunzi, kumbuka walikuwa ni wanafunzi, walikuwa binadamu wa kawaida kama mimi na wewe, lakini kwa kumwamini Yesu Kristo na kukubali injili ya Yesu Kristo na kuchukua mafundisho ya Yesu Kristo, ilileta mabadiliko, si kwa kuhubiri bali hata kwa Tabia zao, hata kwa usemi wao. Nakumbuka hata Peter wakati mwingine alipokuwa Yesu ameshikwa, yule mama akamwendea pale akamwambia, wewe naona unafanana na huyu mtu. Akasema hapana, simjui mtu huyu. Lakini akaendewa tena mara ya pili, akamwambia wewe hata usemi wako unafanana na mtu huyu. Sasa kumbuka, alionekana katika pahali pale yuko kweli, lakini yuko tofauti na wale walikuwa katika environment ile. Lakini pia hata alipoulizwa majibu yake na uongezi wake, akamwambia hata kuongea kwako kuko tofauti, mtu yule hufanana na yule mtu pale, kumbe hata maongezi pia. Na alifuatwa hivyo hivyo pale ndani. Kwa hivyo wapendwa, katika Ukristo sio tu ushuhuda peke yake, lakini ushuhuda na vitendo vyako lazima viambatane. Si ushuhuda uenda west, wewe uenda north. Ukifuatwa kule north wapatikana wewe umeenda east. Na ni ushuhuda, vitendo vyako viambatane na nini? Na ushuhuda wako. Wanafunzi walijulikana hata kwa maneno, tabia na mienendo, kwa sababu Injili ya Yesu Kristo ilikolea katika maishani mwao. Je, Injili ya Yesu Kristo imekolea maishani mwako? Jiulize, wewe ni chumvi, na hiyo chumvi uko nayo katika maisha yako. Sasa basi, wote tukaangalie hii chumvi, matumizi ya chumvi ni nini? Najua nazungumza kitu ambacho mnakijua sana, hata mmekitumia asubuhi, pengine hata waweza kuwa pengine asubuhi umekunywa breakfast yako na kaweka yai lako pale, kaweka chumvi pale ndani. Nazungumza kitu ambacho very common, very common commodity ambayo ikosekani pale nyumbani, lakini pia kujuzana na kuelimishana si vibaya. Matumizi ya chumvi nini? Yesu alipotumia mfano huu wa chumvi ni kwamba chumvi ilikuwa ni kiungo muhimu sana, valuable commodity in the community, na mpaka leo chumvi ni muhimu sana. Waweza idharau hata pakiti moja ya chumvi shilingi 20, lakini ni muhimu sana, huwezi kuikosa pale nyumbani. Na ukikosa pale nyumbani, saa ingine hata mambo huharibika. Pika chakula chako kizuri sana mama, huo mpishi mzuri sana, na usiweke chumvi, itakuwaje? Chakula kitalika. Na ukipata baba ambaye pengine naye pia zimemtwanga, atakwambiaje? Sawa, baba zingine zile kututwanga zingine pale ndani. Sasa chakula gani hii? Umelikia nini wewe mwanamke wewe? Na chakula ni kizuri sana lakini imekosa nini? So ni kiungo muhimu sana. Na hata wakati wa Yesu kilikuwa ni kiungo muhimu sana. So it is a valuable commodity. We cannot miss in our houses. Sasa ile thamani ya chumvi ambayo Yesu alitumia kwa hawa wanafunzi, je, najiuliza mimi Katana, am I worth that saltness? Je, wewe, are you worth your saltness? Je, wewe unanisikiliza? Je, wewe Mkristo mwenzangu, are you worth your saltness? Una thamani. Thamani ya chumvi yako inapatikana hapa kanisani. Uthamani wa chumvi yako inapatikana pale nyumbani. Uthamani wa chumvi yako inapatikana kuna kufanya kazi. Ni chombo muhimu sana, ni commodity muhimu sana. Matumizi ya chumvi yalitumika wakati huo wa Yesu mpaka leo. Ila sasa, najua sasa tumeendelea sana. Sasa siku hizi ukinunua kama nyama yako, vitu vyako, unaweka nini katika fridge, unaweka tu hapo katika fridge ili viendelee kukaa pale ule polepole. Wakati huo wa Yesu pengine ilikuwa hakuna hiyo, lakini chumvi ilitumika wakati huo kupreserve vitu vile ambavyo visioze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ukinunua samaki mbichi na ukitaka asioze na huna fridge utafanyaje? Lakini siku hizi najua hatujui hayo maneno. Lakini hapo nyumbani wale wakina mama na wakina babu kana najua anapakwa tu chumvi, anawekwa hapo ndani. Inzi hatafika hapo na samaki huyo hataoza, kwa sababu ile chumvi ina preserve ule uozi usiingie pale, una preserve bacteria haitaingia katika samaki yule.
Hakutakuwa na infection yoyote ya bakteria pale ndani. Kwa hivyo chumvi ni muhimu wapendwa, na matumizi yake ni mazuri sana. Na wewe na mimi tumeitwa kuwa chumvi ili kuweza kupreserve zile moral decays within our community. Katika kanisa kuna maadili, kuna mmomonyoko wa maadili mema ambao unapotea ndani ya makanisa na katika nchi na katika jamii tunapokaa pale ndani. Ukiangalia kuna mmomonyoko wa kuoza. There you are, there I am. How do I preserve that? How do I preserve? Ndazuiaje uozi huo? Lazima niwe na chumvi. Lakini mara nyingi tumejikuta sana tunaendelea kujumuika pamoja na kulalamika, oh jamani, mambo yameharibika, mkitu umeharibika, nchi vijana wameharibika. Si vijana, si mambo yameharibika, wewe ni chumvi kupreserve, kuondoa huo uovu. How do you do it? How do I do it? Bwana Yesu asifiwe. Oh, wewe ni chumvi ya dunia, lazima chumvi ikolee. Lazima huu uovu tujaribu kutoa katika community. Na ni lazima injili hii iwe ndani yetu. Lazima tuwe na ile chumvi ndani yetu ya kuwa na ushawishi wa kubadilisha hizo hali. Kulalamika hakutasaidia, lakini maisha yako na injili ya Yesu Kristo na vitendo vyako na behavior yako, it can change the place you come from. Inaweza kubadilisha. Chumvi ilitumiwa kwa kuzuia uozi katika vyakula. Chumvi hii inazungumza hapa ndani pia inaweza kuizuia kutoa ule uozi katika community zetu. Chumvi ilitumiwa kama disinfectant ama disinfection wakati wowote, hata ukiwa pale nyumbani unafanya kazi zako pale, mama pale jikoni ama kijana pale jikoni, unapika pale ndani, na kwa bahati mbaya umejikata kidole pale ndani, nasikia uchungu sana. Siku hizi natumia madetols, natumia vitu tofauti tofauti ambazo zimekuja sasa, lakini hapo zamani ilikuwa ni simple medicine. Mahali umekatwa, apply your salt, weka hiyo chumvi pale ndani, utasikia uchungu, lakini within a short time patakauka na utapona. Na ukikauka, hata kama usikia uchungu, lakini sasa umepona, sio unasikia raha tena. Oh yes, sasa ni uchungu kidogo tu. Ukiweka chumvi hapo utasikia uchungu sana, lakini ile chumvi itakausha na ile chumvi itazuia bakteria yoyote, itazuia ile infection, na panakauka na unapona, unafanya kazi zako. Chumvi, matumizi ya chumvi ni muhimu sana, na ndio hiyo hiyo ambayo tunazungumzia ni mpaka leo. Wewe na mimi kawezi kuwa chumvi. Saa nyingine mambo mengine ni magumu, yanauma, yanaumiza, lakini ukiapply katika maisha yako unaona unapata relief, sababu najisikia uko huru. Unajua hakuna kitu kizuri kama unafanya kazi yako kwa furaha na afya na unafanya vizuri sana. Chumvi ni muhimu sana. Pili, chumvi inafanya nini? Nimesema matumizi ya chumvi, lakini sasa chumvi inasema inafanya nini? Katika kitabu cha Ayubu 6:6 ameeleza vizuri sana. Ayubu 6:6, Job 6 verse 6. It flavors, inatia flavor, utamu wa chakula. Ayubu amezungumza hiyo maneno hapo ndani. Kusoma Ayubu 6:6 kwamba chumvi inaongeza ladha ya utamu wa chakula. Chumvi unapoitia katika stew yako ama chakula chochote pale, ina dissolve, inayeyuka ndani ya chakula na inatoa ile ladha yake. You enjoy your food. Unafurahia chakula chako ni kitamu, unakila kwa sababu si hapa Ayubu ameandika. Asante mwelekezaji wangu, iko hapo juu. Je, kitu kisicho na ladha yamkini kulika pasipo chumvi? Au je, uto wa yai una tamu iwapo yote? Hata ile yai unalikula pale ndani, ule uto wa yai unapokuwa pale ndani kabla chumvi na tamu yoyote? Je, kama chakula hakina ladha kitalika pasipo chumvi? Unaona Matumizi ya chumvi, wapendwa, inaongeza ladha ya chakula. Vivyo hivyo mimi na wewe lazima tuongeze ladha na uthamani katika kanisa letu hili. Ni lazima tuongeze ladha. Kukaa kwako hapa ndugu yangu isiwe bure. You sit on that bench, yes. What value are you adding in that bench? In that bench? The pew that you have just sit on. What value are you adding to this church? What value are you adding to the community where you come from? Chumvi inaongeza ladha. Na kama wewe una hiyo chumvi, ni ladha wa kanisa hili, watamanika wakati wowote. Uwepo wako unaongeza utamu wa hapa kuabudu na sisi. Uwepo wako unaongeza value kuabudu na sisi. Uwepo wako unaongeza thamani ya kanisa la Mtakatifu Luka. Uwepo wako unaongeza kwa sababu una chumvi ambayo inaongeza ladha. Haleluya. Wapendwa, chumvi ikiongeza utamu wa chakula, chakula kinalika vizuri sana. Ukiwa na utamu, ukiwa na ladha nzuri katika kanisa na katika jamii, basi unaleta ule ushawishi mkubwa sana. Ninaweza nisikuone wewe, mchungaji wako yuko hapa, anaweza sikuone, wazee wa kanisa waweza wasikuone kule uliko nyumbani, kule umepangisha zile nyumba za Kiswahili kule, ama zile nyumba zako kule unakaa 11 mahali popote pale ndani, you have your neighbors there. Mchungaji hawezi kukuona pale ndani, lakini thamani yako mahali unapokaa ni muhimu sana. Wewe ni wa thamani sana. Hii chumvi ikiwa ndani yako, uthamani wako mahali unapokaa ni muhimu sana. Lakini najiuliza swali, je, unapokuwa huko katika nyumba ile umepangisha, umetoka, ama ile nyumba yako umekuwa umetoka, je, wale neighbors wako wanapata kusikia, wanaweza kusema kwamba yani kule kutokuwepo kwako, je, kunaleta utambulisho yoyote kwamba fulani hayuko hapa ndani? Mbona fulani simuoni hapa ndani? Does your absence matters in the community, your neighborhood, pale nyumbani na majirani zako? Kama wewe huko pale ndani, je, watamanika kwamba jamani, leo tokea jana simuoni, simuoni mama fulani, simuoni baba fulani? Au kama uko, kama hauko, you make no difference. Kuna wengine pale nyumbani tunapokaa ni shida tupu. Kwanza ukionekana umeingia pale, huyu ameingia sasa, kila mmoja chonjo chonjo. Na huyu ni Mkristo, kila mmoja chonjo chonjo pale, ameingia huyo sasa. Heri kama kwa hayuko. Sasa kama unaambiwa heri kama ambaye huko, ama kukaa kwako na kutokukaa kwako hakuna utofauti, ni ile chumvi iliyoharibika. Yaani ni Mkristo lakini hata kama huko pale watu hawakutamani. Yaani jamaa hata hawafikiri kwamba tumepungukiwa hapa na mwenzetu. Yaani kama wewe huko basi watu ndio wanapata amani. Ukiweka watu hawana amani. Na miaka nenda miaka rudi kwa kanisani, hiyo chumvi kweli uko nayo wewe? Mimi hiyo chumvi niko nayo kweli mimi? Nina ushawishi katika community hiyo kweli mimi? Na ushawishi katika jamii hiyo kweli mimi? Nitaleta ugeuzo katika jamii hiyo kweli mimi pale ndani? Omba mamangu na babangu kaweze kuwa chumvi itakayoleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hulalamika kama hakuna chumvi. Chakula kama chumvi hakuna, watu hulalamika. Siku moja, kuna mwaka mmoja, sijui ilifanyika nini kule Gongoni, ambapo chumvi yatengenezwa ikawa hakuna. Na wajua chumvi ya Gongoni inatumika katika East Africa yote, Uganda, Tanzania mpaka Burundi, Rwanda, wachukua chumvi yao hapa ndani. Walipogoma kule ndani kulikuwa na kilio kikubwa sana.
Karibu watu waende katika strike Uganda kwa sababu chumvi imekosekana. Na ni kitu kidogo tu. Karibu wananchi wa Uganda wachukue waende barabarani wakilalamikia kwa nini hawana chumvi. So it's very important. You are very important person. Wacha nimalizie kama niende sehemu ya tatu sasa. Ile hali ya chumvi yenyewe, characteristics of a salt, iko namna gani? Kwanza inavutia, na kama vile inavyovutia ni vizuri sana iwekwe katika pahali pazuri ambapo pako dry na pako katika hali ya usawa, pana usalama. Na hata ukiingia kule katika kitchen utaona hiyo. Utakuta chumvi lakini imewekwa mahali pazuri, very dry container, na iko pale ndani. Kwa sababu hiyo chumvi yenyewe ikiendelea ku attract ule uzuri pale ndani, kumbuka pia there is bad attractions ambazo zitakuharibu ile chumvi. Kama tone tu la maji, tone la maji tu yako katika chumvi hiyo pale ndani, inaanza kuyeyuka na inaanza kuharibika. Na yeyuka ikiingia pale. Kwa hivyo lazima iwekwe katika hali nzuri. Ninasema nini? Wewe Mkristo ukiweza kuwa na ile positive influence, ukiweza kuwa wa thamani, watu wengi watakujia kwa sababu wanataka ushauri, wataongea nao pale ndani. Lakini pia kaa chonjo, kwa sababu there's also negative attractions za kukuharibia. Na ukaanza kuona chumvi inaanza sasa kuwa maji maji, kaanza kulaunika. Na wajue pia chumvi karakta yake nyingine ni kwamba haina dawa. Haina dawa. Ikiharibika imeharibika. Huwezi kuipeleka kwa daktari yoyote akaitreat ikawa nzuri tena. Ikiharibika imeharibika. You cannot treat salt. Hiyo ndio hali yake. Kwa hivyo lazima iwe katika hali nzuri, na lazima uwe katika hali nzuri unapoendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu na kuinfluence wengine. Tena chumvi nayo pia karakta yake ya pili ya tatu ni kwamba ni commodity nzuri sana. Iko pale jikoni tu. Haina branches wala hailalamiki wala haiprotest. Chumvi hata usipoitumia pale ndani ya nyumba, it does not protest. Haisemi ni haki yangu mimi chumvi kutumiwa jikoni, ni haki yangu, mbona hukunitumia? It does not say so. It is there for your good use. Lakini usipoitumia, haiprotest, hailalamiki. Ndio naona kama ni Mkristo ambaye ana chumvi na yuko kanisani pale ndani, halafu anasema kwa nini mimi? Kwa nini sio nyinyi? Kwa nini wewe? No, be salt. We recognize your value and the church will appreciate your value. You don't have to protest to be seen. Nataka Mungu. Come on. Chumvi hailalamiki, lakini ina muhimu sana, na kila mmoja umuhimu wake yotaka, na kila mmoja anataka pale ile chumvi itumike vizuri sana. Hallelujah. Well, just influence. Transform people's life. Be useful for church. The church recognizes you. The church will appreciate you with anything. Lakini ukianza kwamba lazima munione niko na munitumie, kwani hamunioni, hamunijui mimi, hamunijui. Hiyo sio character ya chumvi. Amen. That's not the character of salt. Niendelee na sehemu ile. Chumvi lazima, salt ought to maintain its basic character. Chumvi lazima ibakie chumvi na lazima isiongeze jambo lolote. Ikikosa kuwa chumvi inapoteza malengo yake, ikiharibika. Ndio Yesu akasema itatupwa na kukanyagwa. Chumvi lazima ikipoteza ile karakta yake muhimu, haina tena ladha kwa chakula, haiwezi tena kuinfluence utamu wa chakula.
Mkristo akipoteza ladha yake na chumvi yake ikipotea, hawezi tena kuleta mabadiliko na kuinfluence wengine. Chumvi ikipoteza hali yake, thamani yake pia inapotea, inakuwa si chumvi tena, bali inakuwa ni kitu cha kudharauliwa na kutupwa nje. Kama Wakristo wenzangu, mimi na nyinyi na wachungaji, sote tumeitwa, wacha tukaweze kuwa chumvi inayokolea kwa kuattract wengine positively na kuwaleta watu na kuongeza ladha ya maisha ya wengine na kuendelea kutumikia kanisa katika utamu na uzuri na ubora wa mwito wetu. Wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa chumvi katika ulimwengu, wakawa kuhubiri habari njema na maisha yao pia yakawa mazuri, wakawa watu wa maana na kutamanika kila pahali. Wanafunzi wa Yesu Kristo walihubiri Injili ya Yesu Kristo na kuwa wakawa chumvi ambao mpaka leo watu wengi wamejua Yesu Kristo. Wanafunzi wa Yesu Kristo kulingana na maneno yao na vitendo vyao na injili waliohubiri ilibadilisha wengi, kama tunavyosoma katika Wakolosai mlango wa 4 mstari wa 6. Wakolosai, mwelekezaji ukiniwekea hiyo pia hapo juu ya runinga atashukuru sana. Wakolosai, Colossians chapter 4 verse 6. Akiendelea kutafuta hiyo ni vizuri sana. Asante. Maneno yenu na yawe na neema siku zote, yakikolea munyu. Hiyo ni chumvi, eh? Tunaelewana? Yakikolea munyu, mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu. Haleluya. Maneno yenu na yawe ya neema siku zote, yakikolea chumvi, mpate kujibu jinsi ipasavyo kila mtu. Mpaka maneno yako pia yakolee chumvi. Usemi wako nimezungumza pale ndani. Ukiwa na chumvi utajua jinsi hata kujibu mwingine, jinsi hata ya usemi wako. Endelea. Nataka nipate quotation nyingine ya mwisho ni ambapo katika Marko 9 mlango ule wa 50, hiyo hiyo zinafuatana tu. Marko 9 mlango ule wa mstari wa 50. Marko 9 mstari ule wa 50. Yes. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtatia nini ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani nyinyi kwa nyinyi. Maneno haya ya Injili. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtatia nini ikolee? Muwe na chumvi. Tuwe na chumvi ndani yenu, ndani yetu tuwe na chumvi, tukakae kwa amani sisi kwa sisi. Amen. We need peace, but we should have salt in us. Kwa sababu ikiharibika hiyo chumvi, basi amani pia inakosekana katika community, katika mke na mama, katika mke na mume, katika familia wa baba na mama. Pasipokuwa na chumvi kama Wakristo pia pale ndani, hata amani inakosekana. Ni chumvi inayoleta uwiano mzuri. Kwa hivyo katika chumvi inatuambia lazima tusionekane tu wazuri, lakini tutende mambo mazuri. Unajua kuna tofauti ya kuonekana mzuri na kutenda mambo mazuri. You can be good but not doing good things. Inawezekana huko ndani waweza kujifanyia fanyia tu hapa, unaonekana mzuri, smart sana, very nice, lakini kwa matendo yako si nini?
You must be good and do good. Amen. Hiyo chumvi ikikolea utaonekana mzuri na matendo yako pia yatakuwa nini? Mazuri. Kwa sababu chumvi haikolea kolea. Na tukifanya hivyo tutaleta ushawishi mkubwa sana kwa watu. Ndugu zangu na dada zangu, ikiwa tumeitwa na tunataka kuleta mabadiliko makubwa, ushawishi mkubwa na kuleta mabadiliko katika kanisa letu, katika jamii zetu, basi kila mmoja angalie chumvi yake na itumie sawa sawa kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa Mungu aliyetupa neema ya kusikia, uchumvi wetu usiharibike. Bwana Yesu asifiwe. Basi wapendwa, tutasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Na kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, tuwe na ujasiri kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Basi leo ni Jumapili ya tatu baada ya utatu, Jumapili ya tatu baada ya utatu. Tuombe sala ile iliyoamriwa kwa siku ya leo. Nakushukuru ee Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa umewaficha mambo haya watu wenye hekima na akili, kuwafunulia watoto wachanga. Basi
hivyo ndivyo ilivyokuwa mpango wako. Tujalie kwamba sisi kama watoto wachanga tuyakumbatie mambo muhimu ya ufalme wako na kuyaongoza maisha yetu ilete utukufu kwa jina lako. Amen.
Basi najua kila mmoja aliingia katika nyumba ya Bwana akiwa na haja na hitaji moyoni mwake. Najua kwamba Mungu huyo tunayemwamini yeye ni Mungu ajuaye kila siri tuliyo nayo moyoni, na atakutana nasi katika haja na mahitaji haya, akiendelea kutuweka tutegemezi kwake. Taunganisha sala zetu na mioyo yetu na nafsi zetu pamoja katika sala ya Krisostomo Mtakatifu. Kwa pamoja. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema huu kushirikiana kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja, kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Yatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Basi ni wakati mzuri wa kumwabudu Bwana kwa matoleo yetu, kwa ukarimu na uchangamfu, tunapomsifu Bwana kwa wimbo wa 301, Yesu kwa na kutumaini.
Sadaka hizi mikononi mwako, ee Mwenyezi Mungu, zilitolewa kwa ajili ya kukuabudu na kueneza ufalme wako mahali hapa. Ukazikubali mikononi mwako, ukazitakase, zikatende kazi njema. Nasi pia Baba ukaweze kuendeleza kutuongoza na kutubariki katika kazi zetu, katika mashamba yetu, katika biashara zetu, katika mifugo yetu na hata uzao wetu. Baba, tukawe wa baraka katika maisha ambayo umetupatia hapa ulimwenguni. Pokea sadaka hizi kwa utukufu wako mwenyewe, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo awajaze nyinyi nyote furaha na amani, mnapoamini kwamba kwa nguvu za Roho Mtakatifu mnaweza kujazwa na tumaini, na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwe kwenu, ikae nanyi daima.
Twamshukuru Mungu kwa vile ametuongoza katika ibada hii ya saa 4. Asante kwa nafasi ya kila mmoja wetu kushiriki katika ibada hii. Tunapoondoka basi wanaume tafadhali bakini mahali pale ili viongozi wa wanaume wakaweze kufanya mashauri pamoja nasi wanaume. Wanabaraza kuu la kanisa, tafadhali nanyi mara tu ibada itakapokwisha, Uganda Room inatungojea kwa sababu ya kamati hiyo. Wimbo wa 353, ombi kwamba Bwana atembee tukiwa karibu naye, karibu na wewe Mungu wangu.